NIC Insurance kabla haijaja kwenye tasnia huku kwetu kujiingiza kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani, tulikuwa tuna utitiri wa makampuni mengi ya insurance. Hayo makampuni hayakuwa mustakabali wa migogoro yetu tuliyokuwa nayo kati ya sisi na wakulima. Kwa hiyo ilileta changamoto kubwa sana. Unakata insurance, unaipeleka kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani kule bodi ya maghala, alafu baadaye kukava zile loss ambazo kwa zinatokea kwa kipindi kile, ilikuwa ni mvutano, vuta ni kuvute. Ikaja NIC Insurance. Tangia hii insurance, NIC Insurance, huu nadhani ni kama mwaka wa 4 tuna operate nayo. Tumeshuhudia ule ugomvi uliokuwepo baina ya mwendesha ghala na mnunuzi umefutika kabisa ghafla. Alafu rekodi zinakuwa zimewekwa na tumeintroduce mfumo wa fomu namba 7. Hiyo fomu namba 7 inakuwa imeorodhesha ni warehouse gani, mfano warehouse receipt gani ambayo imebeba ule unyaufu na ghala husika na kwa kiwango gani na kwa muda gani. At then point NIC Insurance wanafanya nini? Wana cover. Kwa hiyo kwa takriban miaka mitatu minne iliyopita hii, kila mwendesha ghala ukimuuliza kuhusu NIC atakwambia tumefikia wapi, lakini matokeo ni chanya. Matokeo imeleta mustakabali mzima wa kutatua migogoro kati baina ya mnunuzi na nani na mwendesha gari. Niwapongeze. Pongezi lazima mzibebe na mzipeleke kwa mkurugenzi Elirehema Doriye. Mseme ukweli, na kama kuna product ambayo mnataka kuintroduce, muendelee kutupa darasa kama mnavyotupa darasa sasa hivi. Darasa lenu ni zuri sana. Nadhani mnaweza mkaona mwitikio wa wakurugenzi waendesha maghala ni mkubwa sana. Sababu gani? Tunajua tunafaidika na nyinyi. Na itoshe kusema kwamba pongezi kwanza ziende kwa nani? Kwa Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ukija kuangalia, ukizunguka sisi ambao tumefanya survey kwenye research kwenye mashamba ya makorosho, ya korosho, miti ya korosho, unakuta uzao ni mzuri. Sababu gani? Viuatilifu vimeletwa vya kutosha. Bajeti ya kilimo Basha amesimamia vizuri. Kwa hiyo unakuta mambo yanafanya nini? Yanaenda. Kama uchumi, watu wanategemea uchumi upande, utapanda kupitia sekta ya kilimo. Sio mambo, maana unagusa kila mtu wa chini.